Sasa unafanyia nani nyefu nyefu? Sisi tukikuja pamoja kama wabunge, mumeona hii wabunge wamekaa hapa, kuna mtu ameharibika kichwa? Wazimu iko? Hii ni watu walichaguliwa na watu na wana akili timamu. Mimi nikikuja hapa nakuja na watu yangu ya Lugari kwa sababu walinipa mandate ya miaka 5. Na nikikuja nisimama hapa na niseme tumekuja pamoja na hao wabunge kutoka sehemu hii, Trans Nzoia, Bungoma, Busia, Kakamega, Vihiga, na meona Maungu yuko hapa. Na tumeamua tukasema hata mapacha wakizaliwa wawili, moja hutoka kwanza. Ita? Mapacha wakizaliwa wawili, si moja hutoka mbele? Watu wa Trans Nzoia tuheshimiane. Tuheshimiane, mtuheshimu tu. Kama sisi tumechukua huyu Wetangula, heshimu sisi tu. Please give us respect. Nataka niseme hivi. Ili hata wewe msichana ya mtu lazima utamani. Ita? Ukishatamani upige ramli. Uone laini. Kama huna kasuti mzuri unaomba ya diki hii unavaa. Upeleke out, si ndio? Ukishapeleka out umlete nyumbani utembee kuambia mama yako niko na huyu, si ndio? Sasa sisi tuko na kamsichana ketu tunatembeza huku nje waone kama wanaweza chukua. Na wewe unataka kutuambia? Halo! Leta hiyo yako tukutane tuone. Tuone kama anatosha ng'ombe. Yetu sisi tunajua tuko na ng'ombe. Halo? Siku moja nilikuwa huko kwa bunge. Huyu mzee mumeona hapa huyu. Hii pokoti hii. Akauliza mimi, nyinyi Waluhya nini iko kwa kichwa yenu? Na mremendos, ewe, kichwa yangu iko shida. Akasema hata ile inaonekana wazi, nyinyi hamuwezi ona. Mimi nimekuja kuwauliza watu wa Saboti, hata ile inaonekana wazi hamuwezi ona. Wina wakulo kefwe. Paulo aliuliza Wagalatia, nyinyi Wagalatia, mbona hamuwezi ona? Halo? Kimilili mlembe? Trans Nzoia mlembe? Sisi hatuchokozi mtu. Sisi hatuna maneno na mtu. Tunasema wakati ikifika ya soko bila iko hapa Kimilili, mtu ya mandazi yake alete, wa kitunguu yake alete, ule ako na freshan yake kama hii yangu Weta nitaleta. Halo? Halo? Mimi nafuga ng'ombe ya freshan kwa zero grazing. Na ninapika dawa kila Sunday. Lakini naweza tu kumaliza kupika dawa Sunday, Monday nikienda napata iko tiki. Sasa hii yenye naona hapa yenye hapa Trans Nzoia, hiyo ni tiki tu, haiwezi fanya ng'ombe ikose kula, iweze kukamuliwa, tupeleke maziwa kwa dairy.
Mimi naitwa Nabwera. Mimi naitwa Daraja. Na mimi naitwa Nabii. Daraja ni kifukio. Mimi ndio nimepeana mgongo, Weta akanyagie huko Kakamega. Huwa mimi kwanza, malizana na Weta baadaye. Mimi naitwa Nabii. Nimeangalia huko mbele, ano sindu siliose. Na mimi naitwa Nabwera, nilizaliwa wakati obwoba bulameranga ita. Obwoba bumeranga ifula nekhola eriena. Ifula nekwa abandu bakhola bariena. Obwoba bwanje mbwobwe. Basi niseme mambo mawili ya kitaifa, kwamba sisi tukiwa sehemu hii, Mheshimiwa Spika, kama wabunge wa sehemu hii tunakuunga mkono, si kwamba wewe ni Mluya. Tunakuunga mkono kwa sababu wewe ni kiongozi, unatosha kuungwa mkono. Tunakuunga mkono kwa sababu umekubali kutembea na wabunge. Juzi watu wengine wakanifanyisha kesi. Eninye mwakanjikaho. Wakaniuliza, mbona unatembea na Weta? Nikawaambia, mnajua nyinyi si wabunge, Weta ni mbunge. Wakakwama. Nikasema next question, hakuna. Mkutano imeisha, ndio. Nikasema tuonane, naenda nitakuwa na Weta Jumamosi, tuko hapa. Jambo langu la pili, niko na seneta wawili hapa wanahusika na mambo ya kilimo. Jana nimekuwa na kamati ya kilimo kule kwangu. Tunasema hivi, hii Trans Nzoia, Kakamega, Bungoma ndio tunalisha Kenya. Ile fertilizer ingine ilitupiga chenga kidogo. Tunataka top dressing. Muhakikishe kwanza tunaipata kwa wingi. Pili, wale wakora wasiingie ndani tena. Abantu banje mlembe. Hebu nione wale wako na hii wabunge na maneno yao. Wewe hapo. Wewe. Nataka nichukue nafasi hii. Mheshimiwa Spika, nimetumwa na salamu ya Mama Beatrice Adagala kutoka kule Vihiga. Amenipa shilingi yake 50,000 kusapoti hivi. Leta zote. Leta hizi pesa zote. Mheshimiwa Spika, mbunge suku wa hii chama Mheshimiwa Oyula amenituma na salamu zake kwa hii kazi shilingi 50,000. Mheshimiwa Spika, memba yetu ya Teso Mheshimiwa Kaunya amenituma na salamu yake ya shilingi 30,000. Mheshimiwa Spika, niko na mwiwana yangu moja hako kwa hii chama. Nimeambia yeye asubuhi, mimi nilizaliwa na mama yako. Usipotembea na mimi nyala naona unako mkasa. Akasema, mjomba, mahali utaenda nitaenda. Kuchiro ngoroti kuchiro ngoroti waweta ngoroti kuchiro ngoroti Bungoma. Mheshimiwa Jaka Wamboka amenituma na shilingi 100,000. Mheshimiwa Spika, ninaongeza yangu 70,000, niko hapa na shilingi 300,000. Sisi tuko kazi. Haya, watu wa Kiminini nisikiza. Iko kijana moja nilikutana na yeye huko bunge, anaitwa Bisau. Wewe nyamaza wewe. Huyo kijana nikaulize, wewe bwana, nini inasumbua nyinyi huko Trans Nzoia? Akaniambia utakuja ujionee. Kwa sababu Bazu aliniita nijionee. Na nikatumwa na wabunge nikuje niangalie hali. Mnatuma niambie wale wabunge iko nini hapa? Kazi tu. Huyu jamaa. Huyu jamaa. Huyu jamaa. Haya. Nitarudi. Nitembee, nitafute fitina humu ndani. Lakini nilitaka niwaambie, huwezi simamia. Huyu ni president ya mambo ya peace Africa. Hiyo haipewangi wakora. Hiyo kiti kama ulikuwa unakula kuku ya watu, watu wewe ni DO, wewe ni DC, huwezi pewa hiyo. Wewe kama ulitengeneza pesa yako ukanunua shamba kutoka kwa BDM ya kupewa machifu, huwezi pewa hiyo. Mheshimiwa Senator ya Bungoma, kijana Barbaru, wacha nikupatie nafasi useme kitu. Alafu Chesanga atakuja. Chesanga, wacha huyo akuje, Chesanga atakuja. Nina sababu.
Watu wa Kiminini hamjambo. Wazale mlembe, mlembe swa, mlembe te, mlembe mya, mlibalamu, mwazanga.